Vipi brother?
Poa poa.
Poa, uko fiti lakini?
Kwa nini waniuliza hivyo brother?
Hivi unajifanya uelewi kabisa?
Ah, mimi hakuna kitu naelewa.
Hakuna kitu unaelewa?
Ah.
Nikuulize, hii mtaa yote hujawahi ona demu wa kufuata mpaka unafuata bibi yako?
Eh. Ah, mgani huyo?
Unajifanya uelewi sio?
Ah, sielewi brother mimi.
Unajifanya uelewi sio?
Ah, sielewi brother mimi.
Sasa acha nikwambie kitu kwa maneno haya ninayokuambia brother. Nitakuja kufanyia kitu kibaya katika maisha yako utawasahau.
Ah, kafanyie.
Sio hivi uko na bibi yako wewe?
Niko naye mimi.
Tena uko na madharau.
Ah. Kuna chochote nimekufanyia mimi.
Hakuna kitu unafanyia.
Ah.
Acha nikwambie, ole wako nitakapokushika na mikono yangu.
Sawa, sawa brother.
Nitakufanyia kitu hutawahi sahau brother.
Kafanye brother basi.
Sawa.
Sawa.
Tuende hivyo hivyo.
Tuendelee hivyo.
Nitakuona.
Wa.
Eh, nitakuona wewe. Habari yako jirani?
Nzuri sana.
Afadhali nimekuona jirani yangu. Nikuulize, unamjua Abdalla wewe?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Naam.
Anakaa upande gani?
Ni rafiki yangu, ni jirani yangu hapo karibu.
Ni jirani yako karibu. Lakini huyo Abdalla huyo namuona ako karibu sana na urafiki na bibi yangu.
Kivipi?
Manake kila nikifikiria hivi na nikitafakari namuona Abdalla anafuatilia bibi yangu. Maanake bibi yangu siku hizi hata nisikizi kabisa. Mara anatoa safari za kuchota maji kwa mto, mara ananiambia safari za kwenda sijui wapi, simuelewi. Lakini jirani, nakwambia hivi, ukimwona Abdalla mwambie kuna siku nitakuja nikumania na nitamfanyia kitu kibaya hata wewe sahau maishani yako. Huo ni ujumbe. Ukimwona umwambie hivi.
Siwe na shaka nitawasilisha.
Ni sawa sawa jirani.
Kwa hiyo pia na habari jirani.
Mchana mwema. Ni sawa.
Nzuri.
Umeshindaje?
Poa poa.
Alafu kuna fununu nasikia huku mtaani
Gani? Hebu nielezee.
eti unakuanga na bibi ya Jim.
Ai.
Tena mnatembea huku mitaani huku kote huku mkishikana mikono mkipeana mahugs huku.
Nani alileta hizo habari?
Hey, nakwambia
Nani alikuletea hiyo habari?
kwanza, kwa taarifa yako nimetumwa na Jim.
Aje, niambie.
Akakwambia hivi, mwachane na mke wake kabisa, la sivyo atakutendea kitendo kibaya. Mimi hajaniambia ni kitendo kipi.
Ah, chana huyo fala wewe. Chana huyo mkumbafu sana yule.
Wewe.
Yule jamaa. Yule ana chochote yule. Yule ana chochote, yani mwachane yule watoto wako mmoja. Sawa? Kwa hivyo hana kitu yule. Sawa? Hana kitu. Mwache kabisa yule. Yule rasmi. Kwa mimi nakuleta kwa mto. Kutoka hapa kwenda huko. Nikuelekea nikaone njia yako. Naona kitu. Nikwambie kitambo uende ubebe watoto uje kwangu. Utaki.
Unacheka.
Mimi nakupenda. Ndio wanipenda wewe.
Eh, kwanza mimi nakupenda kabisa.
Na yule yule fala yule.
Ah, ule ni mshenzi ule, achana naye.
Aishie basi kama mpendi basi. We akija mwambie.
Marhaba jambo. Haya karibu.
Naomba uniruhusu, kuna jambo nataka kukuambia.
Haya kaa. Jambo gani hilo?
Mengi.
Haya kaa jirani. Haya mnaendeleaje huko?
Kwa salama tu.
Haya vipi shuleni mlifunga?
Tulifunga.
Haya vipi mtihani mlifaulu ama ni ile kucheza cheza tu?
Tulifaulu.
Mlifaulu? Haya inaendelea, muendelea na bidii ya masomo ndio vizuri. Mkisoma nyinyi ndio ambao mmekuja kusaidia sisi hapa kijijini kwetu ili nasi tu kijijini kwetu kuonekana magorofa nini vitu kama hivyo. Kwa hivyo nawaombea sana. Haya niambie, nilikuwa kuna kitu nataka kunielezea.
Naona umesonga na mawazo sana. Humu nyumbani, mbona umekuja kukaa huku?
Unajua kukaa hapa Ni kuangalia maji, kutoa kidogo ma stress menginevo. Alafu na kuangalia hata samaki wanapita pita hapa, si unaona samaki wale. Mimi naona niko sawa, mbona najiona? Kwani unaniona vipi?
Nakuona kuna mawazo. Kuna kitu nataka nikwambie.
Gani? Hebu naona kama unaweza kunifafanulia kidogo ili nipate kujua na mimi. Ni nini?
Kuna siku nilikuwa hivi jioni natoka shuleni.
Eh. Eh.
Nikampata Abdalla pale na mke wake.
Eh. Abdalla? Hebu nini Abdalla? Hivi Abdalla yule jirani wa Vele?
Vale.
Hebu nielezee. Ni nini?
Nikampata pale wanachezea maji, anamwambia toka kwa mume wako, enda nyumbani, umetoa watoto hapo, ukuje kwangu, mimi nakupenda sana.
Eh.
Akamuuliza mke wako, je, wewe unanipenda? Akamwambia mimi nakupenda sana. Na yule bwanako je? Ah, huyo ni mshenzi, huyo ni pumbavu. Hiyo ndio habari yenye nilikuwa nayo.
Nashukuru kwa habari. Mimi nashukuru sana. Lakini wewe ni sawa.
Sawa.
Ni sawa sawa, nashukuru, asante kwa habari yako.
Ah, karibu. Kwa heri.
Haya.
Sasa bro,
Poa vipi?
habari ya siku nyingi.
Salama sana.
Kwema.
Kwema kaka?
Mimi mazee nikusota.
Nikusota?
Halafu jana silikuta Abdalla huko jamani kwa mto na
Eh. Nani? Eh, Abdalla, eh?
bibi yako Beta, bibi yako mwenyewe.
Bibi yangu mimi?
Ai,
Kwani mbona hii story?
bwana bonda stare.
Wanabona stare na bibi yangu mimi.
Si ndio tena kufanya maji.
Basi acha nikwambie hivi kakangu.
Eti bahari ya Musa, bahari ya Musa. Wallahi bilahi mimi ai kashangaa.
Acha nikwambie hivi kakangu. Kakangu acha nikwambie hivi. Huyo Abdalla atajua kwamba mimi naitwa Jay hapa mitaani. Atajua kwamba mimi naitwa Jay.
Hai.
Kitu nitamfanyia.
Macha mazee.
Nitamfanyia kitu hata hajawahi afanyiwa huyo jamaa.
Unajua nini?
Eh.
Tembea kesho saa 11 mtoni.
Saa 11 mtoni.
Ai, wanaongea tena kwa sauti nyingi.
Sasa jirani. Sawa, jirani mwema, wewe ni jirani mwema sana. Unanishauri nini katika hili swala la bibi yangu na huyu
Niseme hivi, cheki. Sasa vile naona fukuza yeye.
Kuze halafu nikifukuza bibi, maybe nikifukuza bibi, mimi si naona nitakuwa mpweke sana katika maisha yangu.
Fukuza bibi na mtoto uenda kwao. Hapana solution hiyo. Sasa bibi wako anaongea matope juu yako.
Eh. We? Sasa mimi kuna wazo nilikuwa nataka kuliwaza katika maisha yangu. Mimi nilikuwa huyu anaitwa nani?
Huyo Abdalla.
Abdalla. Mimi nilikuwa yani nataka nimalizane na yeye hapa kijijini asionekane kabisa, nimpoteze.
Ni sawa pia hiyo.
Mimi sitaki kumuona kabisa mimi.
Dada, cheki, pacha. Kuna mganga wa huko yani mkwese huko yani mkwese mkali sana huyo.
Eh. Ah, jirani.
Sio ni pepo zake pale jiani sijui dawa mapenzi sijui nini.
Vipi mbona ni kama kwa mganga tena?
Mpeleke huko.
Mimi sijawahi enda kwa mganga bro.
Utakaa basi bure basi wewe.
Mimi nilikuwa sitaki kumpoteza kwa njia kwenda kwa mganga.
Utakaa bure basi wewe tu wewe.
Sasa kwa jirani utanishauri nini?
Utakaa bure basi wewe.
Basi mimi unaonaje wewe kuenda kuona kuingia kwa nyumba? Unaonaje nikuacha kidogo mimi tutazungumza siku nyingine basi.
Sawa haya.
Eh, wewe tutazungumza siku nyingine. Lakini hili swala mimi hii swala lazima nitafanya, nitang'ang'ana kama mwanaume, nitafanya kile nitaka kufanya.
Sasa njema. Sasa njema bro.
Lakini nitaona huyo jamaa nitamfanyia.
Sawa.
Huyo kama Abdalla sijui anaitwa nani, ule
Sawa. Abdalla ule mwenye shingo kubwa.
ana shingo kubwa.
Shingo kama karai. Shingo yenyewe shingo na kichwa. Wewe utaweza kitu wewe, utaweza kitu wewe.
Alafu
Utaweza kitu.
wewe sawa.
Nyeri hadi kwa mganga.
Mimi
Tiba kali ile.
nilikuwa sitaki lakini okay sawa wewe niache niwahi kwa nyumba. Ama unaonaje nikiwahi kwa nyumba? Mimi acha niwahi, wote tutapatana siku nyingine, alafu tutaelezeana.
Ni sawa. Mimi sana sina Ni sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa, habari basi.
Sawa.
Sawa, tukutane.
Sawa.
Sawa, mimi acha nipande.
Kwaheri. Haya.
Ah, sawa, bye bye.